Uliwahi kujiuliza kwa nini unajisikia kama unatembea kwenye maisha ya mtu mwingine? Unafanya kazi kwa bidii, unajaribu kuwafurahisha wengine, lakini bado kuna kitu kinakosekana. Ndani yako kuna sauti inayokuambia haya si maisha yangu halisi. Wengi wetu tumelelewa kufanya kazi kwa bidii, kusoma na kufuata ndoto za wazazi wetu au matarajio ya jamii. Tunachagua masomo au taaluma kwa sababu ya pesa, sio kwa sababu ya shauku. Tunafuata mkumbo, tunajaribu kuwa kama yule mjasiriamali maarufu au yule msanii aliyefanikiwa bila kujua safari yao ilianzia wapi. Unaweza kufanikiwa, unaweza kupata vitu vingi, lakini kama maisha unayoishi sio halisi kwako, kila mara utasikia sauti inayokuambia bado sana. Hii ndiyo changamoto halisi. Maisha unayoishi ni feki na mafanikio unayopata yanaonekana kwa wengine, lakini si ndani ya nafsi yako. Hii ndiyo maana unaweza kuhisi kukosa nguvu na kukata tamaa licha ya bidii yako. Kinachokosekana ni kujitambua. Kujitambua ni safari ndefu, zoezi endelevu la kujua wewe ni nani haswa mbali na matarajio ya wazazi, marafiki na jamii. Ni ufunguo wa uhuru wa kweli wa kuishi maisha yako halisi. Safari hii inakwenda sambamba na mtazamo wa falsafa ya Ustoa, inayohimiza matumizi ya uwezo wetu wa kufikiri na kufanya maamuzi ili kuchagua njia yetu wenyewe badala ya kufata mkumbo kama wanyama. Leo nakuletea nyenzo tano muhimu zitakazokusaidia kuanza safari yako ya kujitambua. Hili ni zoezi la vitendo, sio la nadharia. 1. Thamani. Thamani ni dira yako ya ndani. Sio tu heshima au uwajibikaji, bali ni kanuni zinazokuongoza katika kila maamuzi unayoyafanya. Vijana wa Kitanzania wanathamini sana uwajibikaji, uaminifu na uwazi. Hata hivyo, wanakabiliana na ukweli mgumu wa ufisadi na upendeleo unaoathiri fursa za ajira. Kujitambua thamani zako za msingi kunakupa nguvu ya kusimama imara na kukataa kufuata mkumbo hata kama inakupa faida ya muda mfupi. Kujua thamani yako ni ulinzi wako dhidi ya mazingira yanayoweza kukuharibu. Ukiacha mahitaji ya msingi, ni kitu gani lazima kiwepo kwenye maisha yako ili ujisikie umetimia? 2. Nguvu na vipaji. Kila mtu ana uwezo na vipaji vya kipekee. Ni vitu ambavyo unafanya vizuri na kwa urahisi na hakuna anayeweza kukuvinyang'anya. Hata hivyo, mara nyingi vijana hawavioni vipaji vyao kama muhimu kwa soko la ajira, hasa ujuzi wa maisha kama kufanya kazi katika timu na kuwa na maadili mazuri ya kazi. Waajiri wanasema ujuzi huu ndio unaokosekana na ndio sababu wanapata ugumu wa kuajiri vijana wenye sifa nzuri za kitaalamu. Unapoanza kujitambua, unagundua kwamba ujuzi wa maisha haufundishwi darasani, bali unajengwa ndani. Kuelewa nguvu zako na kuzitumia vizuri kutakusaidia kuziba pengo hili na kukupa faida ya ushindani, iwe unatafuta ajira au unajenga biashara yako. Ni kitu gani watu hukusifia mara kwa mara kwamba unakifanya vizuri? 3. Udhaifu na hofu. Kujitambua si tu kuhusu mambo mazuri, ni kuhusu kukubali udhaifu wetu na hofu zetu. Udhaifu ni maeneo ambayo unaweza kuboresha na hofu ni vitu ambavyo vinakuzuia kuchukua hatua. Falsafa ya Ustoa inatufundisha kuwa udhibiti wa kweli unaanzia ndani. Ni pale unapokabiliana na ugumu ndipo unapojua una uwezo wa uvumilivu kiasi gani. Sasa tafakari. Ni nini unachopambana nacho mara kwa mara, hata kama unajaribu kubadilika? 4. Shauku na kusudi. Shauku ni kile kinachokufanya uwe na ubunifu na kile ambacho ungetaka kufanya hata kama haulipwi.
Kusudi la maisha ni kile ambacho unachagua kufanya maishani kutokana na msukumo wa ndani yako na ndicho kinachokuongoza kuacha urithi wako. Kwa vijana wa Kitanzania, kusudi haijumuishi tu mafanikio ya kibinafsi, bali pia mchango katika maendeleo ya taifa. Tafiti zinaonyesha vijana hawa wana hisia kali ya uwajibikaji na wanajiona kama injini ya maendeleo ya Tanzania. Kujitambua kusudi lako kunaweza kukuunganisha na hitaji hili la kitaifa. Badala ya kuuliza lengo langu ni nini, unaweza kuuliza nitawezaje kutumia vipaji vyangu kuchangia mustakabali wa Tanzania. Hii inatoa motisha ya ndani yenye nguvu zaidi kuliko utajiri au maarufu pekee. Sasa tafakari. Kama pesa na muda haungekuwa tatizo, ungependa kufanya nini kwa uhuru? Ukiwa na umri wa miaka 90, ungetaka kumpa ushauri gani wewe mwenyewe? Usitembee kwenye maisha ya mtu mwingine. Safari yako ya kujitambua ni endelevu na inakufanya uishi maisha yako halisi. Nataka uchukue hatua ndogo ya kwanza leo. Chukua daftari na kalamu, jibu maswali haya matano. Anza leo. Naomba ushiriki nami jibu lako kwenye swali hili hapa chini kwenye comments. Kati ya thamani, nguvu, udhaifu, shauku au kusudi, ni sehemu gani unahisi unahitaji kuanza nayo zaidi? Ukishapata jibu, share video hii na mtu mmoja ambaye unajua anahitaji kusikia ujumbe huu.